Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Oi, oi, oi. Yes, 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 wana Vumbua TV. Leo ni siku nyingine tena tunalindima katika studio za Vumbua TV tukileta yale yaliyojiri katika maisha ya soka, kandanda, burudani, unavyoweza kusema kwa lolote vile, hata kusema football kwa Kiingereza, hata kwa kilugha chenu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo katika studio za Vumbua TV. Haya ni maneno yanayolindima katika siku ya leo. Ni siku ambayo tunaweza kusema Arsenal Sport Club na Man City huko Uingereza leo kucheza mpira majira saa 4 usiku ya huku Tanzania, ambako Arsenal na Man City wote wanagombea ubingwa, Arsenal wakiongoza ligi, pia Man City wakifuatia. Hiyo ni ligi ambayo itatuwezi kusema mengi, lakini ukweli ni kwamba yote sawa, lakini dakika 90 ndio hayo. Lakini twende hapa Bongo, tunamsikiliza Fiston Mayele kwamba amekuja kasi na kujiamini zaidi kwamba yeye ndiye mwamba. Ukisema yeye ndiyo mwamba, manake kwamba anajua TP Mazembe vilivyo, kama nyie wabongo tunavyosikia TP Mazembe. Pia amesema TP Mazembe mbinu zao zote zinafahamika, lakini ukweli ni kwamba wanakuja Bongo, yeye yupo kazini Yanga Sport Club, anataka kuwafurahisha Yanga Sport Club. TP Mazembe amesema ni timu ambayo ni nzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa na wana mbinu nyingi sana nje ya uwanja, mbinu zao zinafahamika. Lakini Fiston Mayele amesema sina la kuongea zaidi ya kuonesha kitu kwamba mimi nawatoa hofu mashabiki wa Yanga, njooni uwanjani muone cha moto kitakachomtokea huyo TP Mazembe, na siku hiyo itakuwa ni siku hatari. Sikiliza kwa makini mpaka mwisho wa hii habari, maneno aliyoongea Fiston Mayele. Ya, ni sauti ya Fabidigo nikiripoti maneno ya Fiston Mayele ambaye ameongea kuhusu yeye pamoja na TP Mazembe, japo yeye alikuwa anachezea AS Vita. Mambo hayo ambayo amesema yamekuwa ni mazuri kwamba TP Mazembe ni timu ambayo inakuwa na vigizo sana nje ya uwanja na kununua marefa, lakini mwisho wa siku wanafeli kwa sababu wanakuja Bongo kwenye timu ya Yanga ambayo Wakongo ni wengi, zili zao tunazijua, hata vitu vyao wanavitumia wanavijua. Sasa kama haya si timu za Tanzania zina historia ya kumpiga TP Mazembe, basi Yanga amefaulu kwa maneno hayo kwamba anakuja pale ambapo anafahamika, maana timu hii imejawa na Wakongo wengi na wengi wanacheza first 11. Kwa hiyo basi tunaweza kusema TP Mazembe ni timu ya nyumbani, lakini wao wapo kazini, wanataka waoneshe kwamba TP Mazembe ni timu ndogo sana katika michuano hii. Sasa tunataka kuaminisha watu mpira na dunda, mpira si historia, mpira ni matukio ya papo kwa papo. Fiston Mayele amewatoa hofu wana Yanga Sport Club akisema yeyote anayejiamini kwamba yeye ni shabiki wa Yanga aje kuanzia leo kwenye uwanja wa Mkapa wakaweze kuchukua kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa tiketi ya kuingia ndani ya uwanja siku hiyo ya Jumapili. Ni maneno ya Fiston Mayele, na mimi ni Fabidigo nikiripoti kwamba hajaamini atoa maneno konki kwamba atoki mtu hapa. Asante sana.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.